Basi inshallah.
Twende.
Allah! Allah!
Sasa shehe, kipo mu kilichopatikana. Bwana kilichonitoka ntu kimenitoka bwana shehe wangu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Umenichukua kule, umenileta mpaka hapa. Shida yako ni nini?
Ya, Recho. Mbona kila siku naongea hilo lakini hutaki kunielewa kwa nini?
Wewe unielewagi? Wewe hujawahi kunielewa hata siku moja.
Hiyo sio shida. Wewe sasa nikwambie. Unajua mapenzi hapo hivyo. Na mapenzi yana nguvu. Eh?
Okay, mapenzi yana moyo, moyo wangu haujakupenda au haujakuridhia.
Sawa najua hilo. Sawa najua, lakini mimi mwenyewe pia binadamu na mimi na moyo. Kila siku nakwambia jambo hilo hilo lakini hutaki kunielewa kwa nini?
Na mimi kwa nini hutaki kunielewa?
Ah, hiyo sio sababu.
Kwa nini sio sababu?
Na mimi pia binadamu na moyo nahitaji kupendwa na mimi.
Najua. Najua kwamba wewe ni binadamu na mimi pia ni binadamu. Nina haki ya kukubali na nina haki ya kukataa.
Una haki ya kukubali na kukataa. Kwa nini ukatae? Kwa mazingira gani labda niliokuwa nayo yanayokushawishi wewe mpaka mimi unikatae?
Sikupendi.
Hiyo sio sababu ya kusema mimi unipendi. Eh?
Haijalishi na mazingira gani, lakini mimi sikupendi.
Kweli?
Mm.
Sasa sikia Recho, nikwambie ukweli wangu. Kwa nakupenda sio kama nakudanganya. Nakupenda kwa kweli. Tena nakupenda. Nipo tayari mie niuze hata shamba la bibi.
Mimi sikupendi.
Eh?
Mimi sikupendi.
Najua unipendi kutokana na umaskini wangu, lakini umaskini wangu mimi sio sababu ya kusema wewe usinipende.
Kwani mimi umeniona tajiri?
Eh?
Mimi umeniona ni tajiri?
Ah, huenda ikawa sababu ni hiyo, lakini mimi
Ulikuwa ni kwamba nasema wewe maskini au umekosa kiungo gani?
Sio kwamba fukara ndio loko sawa viungo, ila mimi umaskini, labda sina mali, ila Recho poa, najua ipo siku utakuja kurudisha moyo utanipenda.
Hamna jipya bwana. Kila siku haya haya.
Mapenzi haya kama huna pesa, yani unaonekana kama kuku ndoli tu muda wote, yani ukifanya masiala nakufa.
Kaka, umesema utaniletea simu kama hiyo. Mimi kaka kwenye kama nakutumia simu ipi siwezi. Sijui nakuona wewe, sijui hapo ndo wewe, sijui nani. Mimi nishazoea simu yangu, unaona? Simu yangu. Elekezege ili nijue mambo ya Dar es Salaam, maana mimi sijui chochote, maana nakuona tu mara hapo wewe, sijui umekaa vipi ndugu yangu. Unielekezege na mimi nijue.
Hii ni smartphone, simu za Wachina hizi ambazo wao kwa teknolojia yao wametuletea. Kwa jinsi
Inaitwaje ndugu yangu? Maana mimi hata ile jina yenyewe siwezi kuita.
inaitwa smartphone.
No. Ndugu yangu utaniona shamba bure.
Na jinsi ya kuitumia ni kama hivi. Haya ni mawili ambayo yapo katika simu.
Umo umo?
Umo umo. Kwa hiyo sasa na mimi huaga na kwa busy sana na magemu kama haya wazungu wa na Wachina.
Du. Sasa huyo nani huyo?
Masuala game hayo.
Kwa hiyo huyu ndo anafanya nini huyu?
Anakimbia mmoja na kwa washikaji zake. Kwa hiyo ndio jinsi ya kucheza sasa ndio hivi. Hapo anasema tap to play.
Mimi ndugu yangu unanijua wewe mwenyewe sijasoma mimi. Nipo unavyoniambia sijui nini hiki, unanichanganya kabisa.
Maana yake ni kuchezeshwa kwa game. Kwa ndio hapo sasa na huyu ni kama askari kwa anakamatisha hivyo. Kwa jinsi ya kucheza ni hivi. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi ya kucheza. Ndio hivyo, muda mwingine tukiwa na mawazo mawazo, basi sisi tunakuja huku tunacheza magemu vizuri tu. Kama hivi hapa umekosa tayari, ushakosa katika game. Kwa hiyo hapo utabonyeza no thank you.
Ndio nashikaje?
Juu. Haya, ushakosa. Anza tena hapo, bonyeza kati. Ehe. Sawa. Baada hapo uko juu. Siku nyingine tena usije mimi nakupa simu tena hapa siku na nini? Bonyeza hapo no thank you.
Mambo ya Dar es Salaam haya ndugu yangu. Mambo ya Dar es Salaam.
Haya, cheza tena hapo.
Yangu nijua kitu gani? Yule si ndo mwanamke mwenyewe nilikwambia nitakufanya mipango?
Ah, ndio.
Yule anapenda yule nilikwambia umekuja kwa zoezi lako lile uliniambia, nikwambia mtu yupo mwanamke ndio yule.
Aha.
Wewe mwanangu, sasa hivi tunatafutia wapi mwanangu? Maana na mimi sielewi hapa.
Da, mimi ndugu yangu sikufichi, nimetoka katika kazi pale. Alikuwa mama Shukuru anipikia pikia vileja vile nakimbiza katika mabasi.
Ndio.
Hali ninavyoona hadi sasa hivi mwenyewe hapa kulala hoi, kuamka taabani. Sielewi chochote.
Mwenzenu hapa mimi mwenyewe sielewi. Simu yangu hapa kuna demu wangu anataka kunitumie vocha. Sina hata mia mbovu. Yenyewe iko kavu hii.
Sasa una mazingira ya demu afu maisha yako hapo ovyo. Maana mimi mwenzako mimi sasa hivi nipo tu.
Wewe wangu mimi napenda demu.
Ah, mimi mwenzako siwafigirika sina vyangu hao.
Au sio?
Story.
Ai.
Hao ndo wanakupoteza katika mwelekeo. Unaweza hata kwenda kulima kimongo, kwenda kulima zako huko, unarudi unakuja kumpa jelo sijui shilingi ngapi mwenyewe hata mia sigara hauna.
Tatizo ananipenda, mimi mwenyewe nampenda.
Sangele kupendwa, mpende Mungu, ampendaje demu?
Penda sana. Alafu tuachane nayo. Vipi kazi mwanangu?
Ah, huku kazi zipo. Sema ndugu yangu wewe, maana yake michongo yako atamaa hiyo. Hiyo kusema sijui mademu sijui nini, lakini huku sema mchongo wa kazi zipo. Sema michongo ya tamaa punguza.
No. Mwanangu nilikuwa nataka kazi, mimi sielewi.
Ndio kama nakwambia. Kata mananasi, sijui kuchuma machungwa, kazi hizo sisi ndio tunasema ndo kazi zetu kubongo.
Ndio.
Eh, sichagui sibagui, ni watunzika simjui. Yaani yoyote kazi.
Ah, mimi mwenyewe najiweza tu.
Sasa mimi najua kazi zangu nini asilimia nyingi nazotemegea sasa hivi.
Ndio.
Yenyewe atemea tengeleko juu ya Swahili ya kuvua hivi kuchwanda sijui kuchopoa.
Ya kufanya hivyo na wewe kuna unarudisha na wewe kuna rudisha eh.
Kambale sijui kumba mimi kidogo napata pata.
Ndio.
Mazingira mboga hela unga kidogo mimi napata pata, Mungu ana bless.
Ndio.
Sasa ndugu yangu naye kazi hizo kwa anaziweza.
Ah, hizo ndo kazi zangu, ndizo kazi za wanaume.
Mto fulani unapata mto wa mifupa ya boko.
Mifupa ya boko.
Eh, ndo anatoka toka sasa hivi.
Hilo je, nilikuwa nalisikia sikia hilo. Ila sijawahi kufika huko. Sasa kama vipi tuondoke?
Hapo tunaingia.
Tuondoke sasa.
Sema humo ndoano kuna ndoano hizi Maana yake moja nitakupa ndugu yangu nika una shida.
mbili. Sasa hapa tuko wangapi?
Tuko wawili. Ndio moja nitakupa ndugu yangu.
Ndio.
Na mimi nitachukua moja. Sema nyingine nafika kipindi ukipata hela nao nunue zako.
Hii haina shida hii. Sasa hii nini? Hii ndio umeweka hapa.
Si unajua jana maji ya moto sio wauni tena. Hatuelewa la nini.
Sisi utakuwa kama mwenda azimu.
Ah, ngoja sasa ngachukue ndoano bwana.
Baridi. Lakini mambo hayo acha ya kuweka masikioni vitu vya vimekatika. Wewe mwenda azimu ni? Takuja nikukatae.
Ai ai. Ndugu yangu sasa hapa. Nasemaga midoano ndio hii hapa.
Sasa.
Hii hapa. Sasa hapa.
Ndio hii hapa hii.
Wewe sasa utashika hii.
Utashika hii.
Shika hii hapa hii kidogo hii. Na tuaga sehemu kaa kwenye kiuno na pataga pataga hii.
Akasika sisi nitadondoka na samaki mwenyewe nikichukua mkubwa mkubwa.
Mimi ndo kila siku navulia.
Ndio hii ndo navulia hii.
Nasema nini?
Mbona wewe una kikubwa kikubwa sasa?
Tunabadilisha migogo kwa nini sipo?
Lakini inatosha hii. Natumia nguvu zangu ndizo nimezaliwa nazo na mama, ndizo amenipa mama yangu.
Basi poa. Imeisha.
Nishikie kwanza hii. Mimi nikunje mkeka, tuingie niingize ndani, uondoke.
Ndugu yangu vizuri sana. Bora nisaidie kutia mkeka. Mimi Nakukaa nakubalini sana.
Changamka sasa. Au sio? Ah, baridi.
Hivyo hivyo.
Kwanza na wapatano kwa lango wote kwa kita. Yaendelee mapambano, tujitafute tutatoboa. Hakuna lozalo nacho, tukitafuta tutapata. Mdogo mdogo tulicho nacho, tukikichanga kitajaja. Shida ya mwanadamu si ni pesa, tuzitafute hata kwa kukesha. Chunga sana zisije kukupa presha, kaja acha wengine wanatesa. Haijalishi maskini, dawa yetu kubwa kupambana, tutatoboa. Aha. Wanangu tutatoboa. Aha. Tukaze tutatoboa. Wanangu tutatoboa.
Vijana! Hebu njooni.
Wangu.
Ah, mjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Baba mjambo sana.
Ah, vipi kichenchede? Kitambo sana.
Fresh, eh?
Samani. Samani kidogo dada. Nahisi kama nakufananisha hivi.
Unanifananisha?
Ndio, kwa sababu kuna sehemu nilikaa na baba zangu ulipita. Na baada ya kupita nilijaribu kumuuliza baba zangu yule kuhusu wewe. Kidogo akanishawishi. Sababu nimetoka zangu mjini nilikuja kwa baza kwa dhumuni moja tu. The same life, the sort of not like the world. Kwa hiyo mapenzi yako.
Mimi sijasoma kakaangu, mimi sijasoma.
Yes, nakwambia kwa sasa sio kama zamani. Kwa hiyo ni hivyo, tunaweza tukatengeneza mahusiano hivyo, tukapendana, tukawa katika ndoa, tukatengeneza familia bora. Ndio kitu ambacho ninachokiamini ndani ya moyo wangu.
Umekuja humu kijijini na muda gani?
Siku kama 3 hivi.
Siku 3 hizo hujaona wasichana wa aina tofauti na ya kwangu?
Hapana, zaidi ya kweli.
Nimekuvutia nini mpaka unasema zaidi yangu mimi?
Yes, nilichokuvutia, ulichonivutia ni kwamba unajua zamani mke alikuwa anatafutwa kwa sababu moja tu. Mtu anaweza akamwambia mzazi wake amtafutie mke, afu ile mke akawa bora sana. Ndio kitu ambacho mimi ninachokitumia sasa hivi.
Kwa hiyo ndio maana katumia njia ya kaka yako.
Yes, kwa sababu anitafutie mke bora na imani ni wewe bila shaka.
Hongera. Mimi ni msichana au ni binti. Nina baba na pia nina mama. Una haki ya kwenda kufika kwa wazazi wangu kwa sababu siwezi nikakuridhia hapa njiani hali kwamba nawajua nyinyi. Sio wa kwanza wewe. Usije ukaichezea akili yangu tena. Fika nyumbani. Wazazi wangu watakuelewa. Wazazi wangu wakikuelewa mimi sina pingamizi.
Basi sawa, there is no problem, hakuna shida kwenye hilo.
Sawa, karibu nyumbani.
Basi poa, nikutakie jioni njema.
Na wewe pia.
Najiona ni mwenye bahati sana